Mambo vipi mwanangu, mimi ni Voice of Siraji na niwie radhi kidogo kwa navyosikika kutokana na hali ya hewa. So unajua kikohozi, mafua na vitu kama hivyo. By the way, bado tuko good kwa sababu sauti inatoka, sio? Sasa bana, siku ya jana klabu ya Yanga imeweza kutangaza ama kutambulisha jezi zao rasmi za club ambazo ni jezi aina tatu I think. Kuna jezi ya nyumbani ambayo ni jezi ya kijani, kuna jezi nyeusi, lakini kuna jezi ya njano kwa maana ya jezi ya ugenini. Kitu ambacho kinaweza kikakushtua kidogo si aina ya jezi ama ubora wa jezi, kwa sababu tumeshawazoea klabu ya Yanga ni klabu ambayo inatoa jezi bora zaidi. Ni klabu ambayo ukiangalia katika ukanda wa Afrika bado sijaona klabu ambayo inaweza ikacompete katika upande wa ubora wa jezi. Sasa hivi Yanga huwezi kuizungumzia tena kuhusiana na ubora wa jezi zao. Jezi ziko very smart, very na unaweza sijui niseme kitu gani, lakini jezi ziko na ubora mkubwa sana. Jezi unaweza kuvaa sehemu yoyote vile, sio wana Yanga, lakini pia wana wapenzi wa boli ambao wamekuwa wakivaa jezi tofauti tofauti watakuwa wanauelewa. Sasa issue ambayo imenifanya mimi ni ku-address hapa ni kuhusiana na Fred Vunjabei. Vunjabei msimu uliopita, kwa maana misimu miwili, alikuwa ni mbia katika klabu ya Simba na alikuwa akishiriki kutengeneza jezi. Sasa kitu ambacho kimenishtua ni kujinasibu kwa Fred Vunjabei kwamba yeye ni mwana Simba na biashara zake atauza jezi za Simba. Moja ya kauli ambayo nilisikia wakati wa nyuma kidogo, wakati bado yuko na oda ya utengenezaji wa jezi za Simba. Sasa inaweza ikawa iko poa kibiashara kwa sababu yuko anafanya biashara, lakini ni kama vile imewaibua watu kuona kitu ambacho anakifanya ni kama vile anataka kulipiza visasi hivi kutokana na ubia wake kuisha katika klabu ya Simba. Sasa kupitia page yake Instagram ameweza kuposti jezi za Yanga, lakini pia na baadhi ya watu ambao wameenda kununua jezi kwake, na katika caption akaandika asanteni kwa kuja Vunjabei pale akaitag. Sasa watu wakawa wanajaribu ku comments, lakini pia wanajaribu ku compare hii situation kwamba alikuwa amejipanga kwa hili ama ni swala tu la muda ambalo lilikuwa limesubiriwa kumuona Vunjabei pengine naye akiwa anarudi Jangwani kutokana na namna ambavyo ameweza kusurvive huko na kutoka, mwisho wa siku anatafuta chimbo jingine. Nikasema ili swala nisikae nalo peke yangu, nishare na nyinyi wadau, mniambie unafikiri amefanya hivyo kwa sababu ya biashara yake ama kuna jambo ambalo analitafuta hapa. Mimi ni Voice of Siraji, niweke comments hapo chini. I'm signing out and enjoy.